Online TV.
Watendaji mlioko wale ambao wako kule Temeke wanafahamu, kila mara watoto walikuwa wanabakwa, watoto wa miaka michache wanabakwa na wanalawitiwa, na tukapata kesi ya mauaji ya watoto zaidi ya watatu. Jeshi la polisi likafanya mitego ya kila aina na vyombo vya dola, likaja likabaini yule bwana mmoja anashinda shinda Magomeni hapa, ndio kazi yake. Tumemtia nguvuni na ametaja na wenzake. Si kama mnaelewa ndugu zangu, lakini wapo watu wanaweza kusimama na kusema hakuna amani, jeshi la polisi linafurahi. Hebu mimi niwaulizeni, unajua ukilichukulia jeshi la polisi kama vile ni chombo chenyewe ndio kimeitaka kufanya hivyo. Leo nikilitoa jeshi la polisi Dar es Salaam kwamba kalaleni, nendeni likizo kwa mwezi mzima, nataka niwathibitishie, atakayeanza kulia milio ya sauti zote nne ni mwananchi wa kawaida. Kwanza jeshi limejitoa muhanga. Mtu aliyezaliwa kwenye tumbo la mwanamke anajitoa muhanga kwenda kulinda amani ya nchi zilizochafuka, akiamini atarudi salama. Halafu kwa bahati mbaya anarudi amepigwa naye risasi, na mama yake anampokea, baba yake anampokea kama mtu aliyekwenda kupigania vita kwa ajili ya ulinzi wa taifa lao. Kwa ndugu zangu wenye viti, tunapozungumzia amani ya taifa letu tunazungumzia kwenye mambo hayo ya kawaida ambayo ninyi mna uwezo nayo. Lakini amani ya pili ambayo ndio nafurahia zaidi ni hii ambayo inaletwa na mkurugenzi wa TANESCO. Amani ya pili ya taifa ni provision of social services. Amani ya pili imejikita katika msingi wa utoaji wa huduma kwa raia. Maji yasipokuwepo, amani itapotea. Umeme usipokuwepo, amani itapotea. Dawa isipokuwepo, amani itapotea. Barabara isipokuwepo, amani itapotea. Shule isipokuwepo, amani itapotea. Mkurugenzi wa TANESCO ameleta kitu kinachoitwa huduma ya umeme kwa Watanzania na namna mwenyekiti wa serikali za mtaa anavyowajibika kuilinda miundombinu ili huduma hii isiwe disturbed. Leo TANESCO wanatekeleza miradi mbalimbali, miradi ya uzalishaji, miradi ya usambazaji na miradi ya usafirishaji wa umeme. Generation, transmission, distribution. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam hapa tunayo hiyo miradi ya kujenga, miradi ya kusafirisha umeme mkubwa na miradi pia kusambazia umeme, kujenga substations hapa Dar es Salaam. Ninyi wenye viti mnaifahamu, ipo. Kuna miradi ya underground cables ipo inajengwa, cables za kupita chini. Kuna miradi ya kuimarisha grid kwa kubadilisha hizi nyaya bare conductors, wanaweka insulated, wanatoa nguzo za kawaida, wanaweka concrete poles. Ipo ndani ya mkoa wetu. Hiyo maana yake nini? Wenye viti lazima muwaambie Watanzania, na kwa kufanya hivyo sio uchawa. Watu nafikiri kwa kufanya hivyo ni uchawa. Sio uchawa. Wenye viti, kuna muda mnaweza mkaitwa matusi yote. Nyinyi wenye viti, nyinyi ni machawa tu, na wewe mwenyekiti upo kutikisa kichwa tu. Jibu mapigo. Wewe ni chawa uliyemng'ata nani? Na usijibu kwa kupanic, jibu kwa hoja. Eleza. Mtu anakuja tu anasema sema sema hovyo hovyo tu. Nafahamu Ubungo mnakabiliwa sana na tatizo la barabara, nafahamu. Wakati fulani pia mnakabiliwa na mambo ya maji, nafahamu. Lakini kwa nini Watanzania sasa Wanaiona TANESCO kama sio adui ni kwa sababu wakati TANESCO ilipokuwa imeelemewa, kuna pesa nyingi zilikwenda huko kuwekezwa kwamba wacha watu wapate umeme, vingine vitakuwa vinakuja taratibu. Tatizo la Mtanzania, ukihudumiwa vizuri kwenye sekta A unasahau tena, unakuja tena kwenye sekta B. Ndivyo ilivyo, ni kawaida. Tulikwenda pale na Mheshimiwa Twanga akiwa mkuu wa wilaya, wapi kule kunaitwa Saranga? Saranga. Mtendaji wa Saranga yuko wapi? Mtendaji wa Saranga. Ehe, na mwenyekiti wa mitaa ile ya Saranga kule. Ehe. Kaeni tu. Tulikwenda pale, wananchi wakasema pale, tunahitaji zahanati, tunahitaji barabara. Kwa kweli mmetutenga kabisa ndugu zangu Tanzania. Sisi tutapigia kura hata upinzani. Sasa nikawaambia hivi, ninyi wana Saranga mnaomba hospitali, lakini ukweli usiopingika kwamba hatua 20 mmeikuta hospitali ya Bochi ambayo sio ya kwenu kwa maana ya halmashauri, lakini inatoa huduma nzuri kabisa. Uongo kweli? Nikasema nyinyi mnalia barabara hii ya kutoka hapa kwenu Saranga, yani kwenda barabara kuu ya Morogoro Road. Yaani ukishafika pale dakika 2 tayari kuna barabara kubwa karibu njia 8. Lakini wapo watu wanaolia barabara inayopatikana zaidi ya kilomita 550 hawajawahi kuiona barabara ya lami. Lakini kawaambia mtu wa Katavi leo akipewa rufaa kwenda Muhimbili na mtu wa Saranga leo akipewa rufaa kwenda Muhimbili, nani atatumia pesa nyingi kwenda kuatende rufaa ya Muhimbili kati ya mwana Saranga na mwana Katavi? Nani atatumia pesa nyingi? Nani atatumia pesa nyingi? Wa Katavi anatumia pesa nyingi kwa sababu ana usafiri, hajui kwa kulala, hajui kwa kula, anakwenda kuhudumia mgonjwa wapi? Muhimbili. Lakini wewe wa Saranga utaamka asubuhi Saranga, utakwenda Muhimbili, utarudi Saranga, itakuwa ni kanauli ka hapa na pale kwenda kule Saranga. Nikawaambia mnajua kwa nini mnalalamika kwamba hapa kituo cha afya na hospitali hamna? Ni kwa sababu sera ya nchi ya kupeleka kituo cha afya ama hospitali kila mtaa au kila kijiji ndio hiyo ambayo imewaingia kichwani, inabadilika kuwa kama mateso, kwamba kwa nini pale na sio hapa. Lakini bado unaweza ukaenda pale ukatibiwa na ukarudi hapa. Lengo nataka kuzingatia nini? Kwamba unapolalamika jambo mlinganishe na jirani yako. Si kama mnanielewa kidogo hapa? Watendaji, mnanielewa vizuri hapa? Kwa hiyo hata kwenye mambo ya umeme, wapo wenzetu kwenye vitongoji vya Tanzania ndio vipo kwenye mpango wa kuingizwa umeme sasa. Lakini Dar es Salaam, nielezeni, kuna kitongoji hakina umeme? Kama kipo kitongoji si mtaa hauna umeme? Tuna umeme mpaka unapitiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.